Shoga, nakwambia yule bibi anavyomnyenyekea yule shemu. Sio alimtuma nani aolewe na mzee?
Si unajua yule shemeji yangu pale.
Kafanyaje shemeji yako?
Sile issue nilokuambia kuwa nataka kuruka naye.
Shemeji mtamu.
Yaani mi shangazi nataka nikutoe hofu tu. Unajua pale tunavyoishi mimi na shemeji yangu kwamba tunaishi yani siwezi kumtenga shemeji yangu. Akiniambia nimsaidie kuosha vyombo mimi namsaidiaga. Tunacheka pale, tunafanya nini? Labda vile ninavyocheka naye, watu wanavyopita pale, naona kama wanaona donge, lakini mimi kiukweli nataka nikutoe hofu tu shangazi. Siwezi na sitofanya hiko kitu. Siwezi kabisa kufanya hiko. Mimi shemeji yangu yule.
Sawa, uwe umefanya uwe hujafanya, mimi sijui, unayejua ni wewe, lakini nakuhasa mwanangu, hicho kitu kama kweli umekifanya sio kizuri, na kama unahitaji kukifanya naomba usikifanye. Yule ni kakako kabisa, na kitendo hiki ni cha aibu, ni cha aibu sana. Naomba mwanangu usije ukafanya. Na pia mimi sitaki kubishana sana na wewe. Kama umenielewa basi naomba ukifanyie kazi.
Yaani shangazi, mimi nataka nikutoe hofu tu kwamba mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na yani mimi eti mimi yule yani yule shemeji yangu eti mimi aka yani mimi siwezi kufanya kitu kama hiko kabisa, eti mimi shangazi na wewe bwana, yani mimi iko. Ila nashukuru kwa ushauri wako shangazi. Nashukuru tena sana kwa kuniambia, kwa sababu mtu akwambiaye ndiye akupendaye. Na wewe shangazi yangu umelisikia hilo, japokuwa mimi nimekaa kule karibu nilikuwa sijawahi kulisikia hilo jambo shangazi. Watu wa Mbeya shangazi naye mimi sijawahi kusikia hilo jambo, lakini umelipata wewe kwanza, na mimi nashukuru kwa taarifa shangazi. Kwa hiyo nikutoe hofu, yani haitojirudia tena. Haitojirudia hiyo.
Sawa, na nimekwambia hivi, sio utoke hapo kamwambie kakaako.
Nimekuelewa.
Maana huyo kakaako anavyompenda wewe mkewe. Hey, sijui hata atakufanya nini. Maana alishataka kumtoa mtu utumbo kabisa kabisa.
Huyu
Alikuwa anataka kumtoa mtu utumbo. Sasa sidhani kama wewe ndugu yake atakufanya.
mimi yani ndio maana shangazi nimekutoa hofu hapo. Na naendelea kukutoa hofu kwamba mimi siwezi kufanya hilo jambo. Najielewa sana shangazi. Na unajua kitu ambacho kilimfanya mimi nije huko mapema mno. Kitu hiki kimoja shangazi. Yaani nimemisi yale maboga. Najua kipindi kingine nilikuwa nakaa hapo nilikuwa nipigia maboga, nilikuwa na enjoy nikishiba tumbo hili shangazi. Kwa hiyo kule si unajua kule mjini hamna vitu yani zaidi ni chai, maandazi.
Shem. Nilikuwa naomba maji ya kunywa, najisikia vibaya, tumbo linaniuma. Ndiyo, nimeshinda hata kutoka nje, najisikia vibaya sana. Linaniuma, linaniuma sana shemeji yangu. Najisikia vibaya. Sawa.
Odi.
Shem, Pita, mlango upo wazi.
Shemeji, vipi tena?
Najisikia vibaya shem.
Pole jamani.
Asante.
Basi inuka upate maji.
Sawa, naomba. Tayari shem. Asante.
Shemeji, umetumia dawa lakini?
Bado.
Sasa shemeji unaumwa unashindwa kutumia dawa kweli?
Kaa hapo nikwambie, nikuelekeze vizuri.
Lakini shemeji, kuna vitu vingine vya kulazimishana lakini sio dawa. Wewe ni mtu mzima shemu. Wewe unaumwa unalala tu.
Hamna shem, nitakwambia kinachonisumbua. Yaani nikae vizuri. Unajua nini shem?
Shemeji.
Mimi usiku sijalala kabisa. Yaani nasumbuliwa. Nacho kinachonisumbua.
Sasa
Sikia basi shemeji na wewe. Mimi nasumbuliwa na mapenzi yako.
shemeji, shemeji tulia kwanza. Hebu shemeji.
Shemeji njoo bwana.
Shemeji, mambo gani tena? Kaka anaweza kaja muda wote shemeji.
Acha mambo yako na wewe bana, njoo. Shemeji njoo.
Mimi sitaki bwana.
Njoo. Sasa ni mambo gani hayo naye?
Shosti ya wapi tena hiyo?
Shoga, nilikuwa naenda hapo kupeleka hela mchezo kwa kijumbe, ila umguu zaidi ulikopoa kwako.
Nini tena? Mbona unanitisha tena?
Shoga yangu, nina zito moyoni na wewe ndio mtu nayekuamini.
Vipi sasa, kuna haja ya kurudi nyumbani au?
Haina haja ya kurudi nyumbani. Tuangalie kwanza hapo hamna watu hapo.
Bwana wewe ongea jamini, hamna hata mtu anaotuona.
Na kuamini. Utanifichia hii siri shoga yangu. Mimi si unajua yule shemeji yangu pale.
Kafanyaje shemeji yako?
Sile issue nilikwambia kuwa nataka kuruka naye.
Ehe.
Yaani amekopo mgumu nakwambia, yani amekopo mgumu kweli kweli, yani hata simuelewi. Yani mtu kama mtu mwenyewe kama mshamba mshamba hivi. Lakini namsikiaga anaongea kwenye simu na watu wake. Lakini mimi kile nikijitegesha nakwambia, kile nikijisogeza hivi, kile nikimshikashika nini, yani najifanyisha mambo yote, lakini yani amekopo mgumu, unajua mgumu.
Hey. Hey, shosti.
Sasa shoga yangu mbona anacheka?
Ha, sio kukucheka. Shoga yangu, yani sijui nikwambiaje. Yaani unashindaje kufanya hiko kitu kwa mfano? Shemeji yako kabisa? Yaani mimi haichukui hata sekunde.
Eh?
Ha.
Kwa hiyo sasa nifanyaje? Maana mimi nimemaliza ufundi wangu wote. Yaani nimeshindwa hata jinsi ya kufanya.
Nahisi umefanya hivyo ya juu tu, ya uvunguni hujafanya shosti.
Vavunguni? Vavunguni ni vipi tena hivyo?
Shosti acha haraka. Chai ya moto pooza utaungua.
Shoga yangu, una misemo wewe. Subiri nipoe kwanza nikusikilizie.
Ngoja nikupe mbinu za kivita.
Shemeji huyo?
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Mabibi wamejia hapo.
Shem jamani.
Shemeji wangu.
Kwa mshaoga tena.
Shaoga.
Mimi tena kaniogeshe basi na mimi.
Shemeji bwana.
Shemeji.
Shemeji.